Seneta wetu Jimmy Ole Luka. Wapi makofi ya Jimmy Ole Luka? Karibu sana seneta wetu, tunakupenda sana. Zungumza na wananchi.
Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, First Lady, Reverend Bishop, Madam Dorcas, the Governor incoming, Sunkuli, MP aspirant Sadera, members of County Assembly present who are contesting, wananchi kwa jumla, hamjambo. Good afternoon. My name is, kwa majina naitwa Jimmy Ole Luka, the aspiring senator Narok County. And my aim and my intention, ndio sababu nimekuja leo, was just to familiarize myself to the next president of the Republic of Kenya that you have a senatorial candidate who is determined, who is ready to face anyone in the other party on 10th next year, 2027, during general election. And I promise you, your position as Senate, I will deliver. I'm just handling with the two criminals. One complicated thief huyu ameshikwa ambayo his issues of oversight has already been compromised. He has sanitized issues of oversight Ledama. Huyo manywele nataka kunyoa yeye kabisa na aende kwao, aende nyumbani. Kuna huyu mkora mwingine who is a competent thief, the former governor Tunai, who is a analyst of President Ruto. Wote wamejifunza wizi. They are complicated and competent thief. Sasa nataka kuja kuwa senator kucomplicate Narok County again, which he has robbed Narok County for 10 years. Your Excellency, kenye mi naomba maombi yangu in Narok County, usikubali to accept negotiation ya other parties. Kama ni mambo ya governor, governor must come from DCP. Kama ni mambo ya senator, senator must come from DCP. Kama ni mambo ya women rep, women rep must come from DCP. Mpaka iende kwa MCA. Kama hutaki DCP, enda nyumbani. DCP is a party we trust. DCP is a party we know, na hiyo ndio party italeta mabadiliko. Kama sio DCP, wache, kama sio DCP, wache ikae. Kwa sababu if it were not you and DCP, hawa adui wangetumeza tukiwa hai. If it were not you ambayo umetumiwa na Mungu, saa hizi tungemezwa na Kasongo. And our aim target and our main target sio mambo ya kusema ati hawana sera, hawana manifesto. Sera yetu, manifesto yetu, Kasongo aende nyumbani. Hiyo mambo ingine, sera ya kufanyia wananchi, hiyo ingine ya kufanya baadaye. Our main target, huyo mkora aende nyumbani. We don't want to complicate ourselves. Let us make sure that tusiweke mambo mingi ya agenda mingi. Our main agenda, sera yetu ni Kasongo aende nyumba. Sisi huko Narok tumeumia sana. Mashamba zetu zimeenda. Mtu anapewa PS, alafu 200, 2000 acres inaenda. Ati tunaambiwa tumepewa position. Tunapewa cabinet secretary, 2000 acres inaenda. Huko Transmara mashamba zimeenda ile almost 15,000 acres. Kuna huko Mau, kuna mashamba ya Mashunga, Rose, hata hizo mashamba zote zimeenda. Now the person we trust, this government, the person who will take our interest to the table ni Rigathi Gachagua. Hatuwezi amini mtu mwingine. We know the interest of the Maa community. Ni wewe ndio utapeleka kwa table. And we trust you and we will follow you and we will support you to the last end. Na tunakuhakikishia hii boma utakuja ya Mheshimiwa Kerimboti. Next ni boma yetu yangu on 5th December. Na kwa Sunkuli pia na huko kwa Transmara. Now we will promise you, we will deliver 70% Maasai 4. And I appreciate you kwa sababu of delivering hii kiti ya Narok Town. Isipokuwa ni wewe. Kama sio wewe, hiyo kiti ingeenda.
But we really appreciate you. Because of my brother, of delivering that position, we will appreciate you and we will vote for your party and we will support you. Hao wengine, mimi naomba tu wananchi, naomba tu, let us not allow complication. Hii mambo ya ukora ya Kasongo, tunatumia tumbo kukula pesa na akili kupiga ku. Si ni hivyo? Tumbo kukula pesa na akili kupiga kura, si ni hivyo? Si ni pesa yetu ya barabara, pesa ya walemavu. Hata sisi walemavu tumeumia. Hata saa hizi National Council for Persons with Disability ni mtu aliaka mtu yake. Senate ni mtu wake. Parliament ni mtu wake. Hata walemavu wanaumia. Hata pesa ya walemavu, hata walemavu saa hizi hawana sauti. And I want to be elected because disability is not inability. Hatuwezi ngoja aumize walemavu, wajane wanaumia, kila mtu anaumia kote nchini. People are crying. Even persons with disability do not have a voice. Sasa Riggy G, nani atamaliza hiyo shida? Hiyo shida nani atamaliza? Shida ya walemavu nani atamaliza? Jinsi shida ya Wakenya nani atamaliza? Shida ya wamama nani atamaliza? Si Mungu amesikia? Si tumefunga hapa hapa, si tumefunga kwa ground? Hata mbinguni imefungwa. And I'm sure, I promise you, we will deliver and we will support you. Na tuombe Mungu vile hata mnaomba, hata sisi tutaomba, na hiyo kiti ya president, najua hiyo kiti itakuja kwako. Entejo one term. One term. One term. Woyie kaomon taa doi intae tena, wacha niguse kidogo tu kwa lugha. Kaomon intae ajoki ore taa dii enikinko, emikintoki aisho iltung'anak edalare iyiook. Oyie keimu dii Enkai ele tung'ani enaa naimua pikitum ele orika le Douglas. Ikintoki dii atum ilorikan. Emaitumia, emainosa iropiyiani oolarruok. Ore nkishu naikeleshaitie ilarruok, maikeleeshai sii iyiook. Kake matoosh kura aitumia akili agelu iltung'anak lang. Lasima pee isho yiok ng'ole ena siai Ol Kalou, matusuj the Ol Kalou style, the Ol Kalou way. Hii mambo ya Ol Kalou imemaliza hawa watu. Hata saa hizi watumie bilioni ngapi, hakuna matokeo watapata. Hata watumie bilioni 20 ni negative. Si ni ukweli? Entejo naaduo one term. One term. One term. One ole Tiamasi. Entejo new term. New term. Ara sananga.
Teleku tenkop nadua. Entooshoki Ole Luka nkaik, matooshoki, matooshoki, matooshoki.